Ndugu mtazamaji, tukiendelea na ziara hii ya kufuatilia juhudi mbalimbali za Al-Hikma Foundation, kama mlivyoshuhudia, tumepita sehemu tofauti tofauti, tumepita Mahdi Al-Hikma, tumekuja hospitali ya Al-Hikma, tumekuja Masjid Nuru Yaqini, msikiti wa ghorofa tatu mkubwa kabisa wa kisasa kama mlivyoona, na hivi sasa tupo katika msikiti mwingine, huu unaitwa Masjid Anbiya. Kama unavyoona mtazamaji, ni Masjid Anbiya, msikiti wa miongoni mwa misikiti ya Al-Hikma Foundation, na huu msikiti huu pia ni msikiti wa ghorofa tatu. Ghorofa tatu kama mnavyoona ni msikiti wa kisasa, msikiti wa kisasa kabisa. Na hapa tunaingia ndani kwa ajili ya kuangalia mazingira ya ndani namna ulivyo msikiti huu. Kama mnavyoona huu ndani ya masjidi hii, Masjid Anbiya uliopo hapa wilaya hii ya Temeke katika mtaa huu wa Boko. Ni Temeke hii, mtaa wa Boko, kama mnavyoona ni msikiti wa kisasa. Na hii ndiyo mimbar au khatibu anapopanda kwa ajili ya khutba za Ijumaa. Kama mnavyoona ni mimbar iliyotulia kabisa. Kama mnavyoona mazingira yake. Kwa huyu kama unavyoona ni mimbari iliyotulia kabisa, ni mimbari imetulia. Kama mnavyoona msikiti ulivyo, msikiti wa kisasa na una ghorofa tatu, na kila ghorofa ina sehemu ya kutilia udhu. Kila ghorofa ina sehemu ya kutilia udhu. Sehemu hii ya udhu katika hapa ground floor na vyoo vyake, Hii sehemu ya wanaume hii. Floor maana na vyoo kama unavyoona hapo, na sehemu ya kutilia udhu, kila kitu. Sehemu ya kutilia udhu na vyoo, na maana kila floor ina sehemu ya kutilia udhu na vyoo. Na hii ni ghorofa ya tatu au third floor katika msikiti wa Anbiya. Na hapa hii sehemu ya tatu hii tunaitumia ni tahfidhi al-Qur'an. Watoto wetu wa Kiislamu hapa wanajifunza, wanahifadhi Qur'an, na hapa ni sehemu ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanafunzi watoto wadogo ambao wapo katika Temeke hii. Na hawa ni miongoni mwa walimu ambao wanasimamia hawa watoto katika kuhakikisha wanahifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni baadhi ya walimu. Ndugu mtazamaji, huu msikiti kama unavyoona, huu msikiti kila floor ina kamera za kuhakikisha usalama wa Muislamu akiingia humu kufanya ibada. Kuna kamera ambazo zinakuwa zinachukua matukio yote. Kwa hiyo ukiingia katika msikiti huu usalama wa kutosha kabisa. Kila floor ina kamera za kutosha na ina IC, na kila floor ina IC. Ukiingia humu hamna joto, ni full IC kama unavyoona, IC za kutosha. Kila floor ina IC 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kama unavyoona kila floor ina IC 8.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni sehemu ya kina mama katika msikiti huu. Akina mama wanaswali na hii ndiyo sehemu yao ya kuswali. Kama ilivyo kwa kawaida, kila floor ina vyoo na sehemu ya kutilia udhu. Hata sehemu ya kina mama hivyo hivyo ina sehemu ya kutilia udhu kama mnavyoshuhudia, na sehemu ya kutilia udhu na sehemu ya vyoo.